MO Dewji hataki masiara, MO Dewji hataki mchezo, MO Dewji amedhamiria ubaya, MO Dewji amedhamiria vita. Tunafahamu kwamba kikosi cha Simba kimekuwa na purukushani za hapa na pale, wamekuwa na misukosuko mingi, lakini tajiri MO Dewji ameonekana na mshambuliaji mpya hatari raia wa Ivory Coast akiwa naye kwenye moja ya hoteli kubwa, akiwa amezungumza naye na tayari stories zinasema kwamba ameshasaini mkataba wa miaka 2 kuja kuitumikia Simba. Mchezaji huyo ambaye amefichwa jina lake, lakini pia wameficha timu anayotoka zaidi ya kutangaza kwamba ni moja kati ya washambuliaji bora sana ambao wanapatikana katika nchi ya Ivory Coast, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa kwenye nchi hiyo, lakini pia kwenye ligi hiyo. Simba wamemsajili mchezaji huyo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji, kitu ambacho kimekuwa kiwapa nyakati ngumu endapo wanapokuwa kwenye michezo mikubwa. Tunafahamu Simba ana washambuliaji wawili kwa maana Jean Baleke pamoja na John Raphael Bocco ambao wote mpaka sasa wameshindwa kuonyesha makali yao ambayo wana Simba walikuwa wakiyategemea kutoka kwao. Sasa MO Dewji ameona isiwe tabu, isiwe shida, ameamua kushusha silaha nyingine ya maangamizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba inakuwa kwenye makali yake kama ambavyo imezoeleka katika miaka ya nyuma iliyopita. Mshambuliaji huyu ambaye ameonekana akiwa na tajiri rais wa heshima kikosi cha Simba Mohamed Dewji katika moja ya hoteli ambayo imefichwa jina lake, wakiwa kwenye mazungumzo ya kimkataba kwa ajili ya kuja kujiunga na Simba Sports Club. Inasemekana baada ya kukubaliana kwa kila kitu, mshahara pamoja na mkataba wa kuja kuitumikia klabu ya Simba, mchezaji huyo ameanza safari ya kutoka kule alipo na kuja Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Ukimtizama umbo lake, nywele zake, ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana wana uwezo mkubwa sana na atakuja kuwasaidia Simba hususan kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke mashindano ya klabu bingwa yamesimama kwa ajili ya kupisha mashindano ya AFCON ambayo yataanza kutimua vumbi tarehe 13 ya mwezi huu Januari. Kwa hiyo watu wako busy sana kwenye usajili, lakini watu wako busy kwenye national team. Kwa hiyo Simba wameendelea kuiboresha kikosi chao na mwamba huyo hapo yupo kwenye ndege na tayari ameanza safari ya kutoka alipokuwepo kuja kujiunga na Simba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mashindano ya ligi kuu ya ndani kwa maana ya NBC na kombe la FA Azam Federation Cup. Mmoja wa wachezaji ambao wameonekana wakiwa na rekodi nzuri, lakini mmoja wa wachezaji ambao wameonekana akiwavutia sana rais wa Simba MO Dewji. Mchezaji huyu amemsajili mwenyewe, hajataka watu wa katikati, hajataka watu wa kuongeza dau, amemfuata kwenye klabu yake na amefanya mazungumzo naye mwenyewe ili kuja kuitumikia Simba. Mchezaji huyu ambaye ameonekana akiwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga, kupiga chenga, kuasisti, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao ana vitu vingi sana, na naweza tukasema ni mshambuliaji wa kisasa. Amekuja kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini mashindano ya ligi kuu na NBC. Atajiunga na Simba kwenye mashindano ya Mapinduzi kule kwa ajili ya kutizama kikosi na kuanza mazoezi yake na kikosi hiko chini ya General Benchika. Tusubiri tuone kwamba yaliyomo yamo ama ndo vile vile.